Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mahali popote pale unaponisikiliza. Ninakukaribisha katika kipindi kipya kabisa, kipindi cha Kimbilio. Kimbilio letu ni Yesu Kristo pekee. Ukiwa na misiba mbalimbali, ukiwa na matatizo, ukiwa na shida, magonjwa, umaskini, kukataliwa, kimbilia kwa Yesu Kristo. Ukiwa unahitaji maarifa katika maisha yako ya namna ya kufanikiwa mambo mbalimbali, namna ya kuishi, kimbilia kwa Yesu Kristo. Ukiwa unahitaji kufanikiwa katika biashara zako, katika kazi, katika kila eneo ambalo umekuwa ukishindwa, kimbilia kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio njia pekee ambayo tunatakiwa kuikimbilia ili tuweze kuishi kwa salama na kwa uzima. Maandiko yameweka wazi kabisa kwamba hivi Yesu alifunuliwa kwetu ili tuwe na uzima. Kwa maana hiyo basi, kimbilia kwa Yesu Kristo ili uweze kukua na uzima katika kila kona ya maisha yako, uzima katika nafsi na roho yako, na kisha uzima tele. Jina langu mimi ninaitwa Madam Carolyne, ni mwalimu na mhubiri wa neno la Mungu kwa watu wote. Nikukaribishe sana. Okay, katika kipindi hiki basi siku ya leo tutakuwa tunaanza mfululizo wa mazungumzo ambao tutakuwa tunalizungumzia pendo la Mungu kwa kina. Tunaangalia pendo la Mungu kwako. Pendo lake kwako limekuzunguka kwa kiasi gani? Kwa hiyo nitatarajia unisikilize na kuweza kuwa na daftari, uandike pointi ambazo unaona ni muhimu kwako, ambazo unaweza ukawa unatembea nazo na kuzitafakari na kujifunza zaidi kwa kina. Basi mazungumzo yetu kama nilivyosema kwamba tutakuwa tunazungumzia kwa kina sana, tutaingia kwa kina sana kuliangalia pendo la Mungu kwetu sisi. Na siku ya leo basi tutaanza kuangalia ni namna gani Mungu amekupenda hata kabla ya kuumbwa kwako. Yaani umependwa na Mungu hata kabla hajakuumba. Tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanaye wa pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanaye wa pekee ulimwenguni. Maandiko yameweka wazi kwamba pendo la Mungu lilionekana kwetu baada ya Mungu kumtuma mwanaye wa pekee ulimwenguni. Hii ina maana kwamba pendo la Mungu lilikuwako, unaona? Lilikuwako hata kabla Mungu hajamtuma mwanaye wa pekee ulimwenguni. Lilikuwako, lakini lilikuwako katika hali ya kujificha. Lilikuwa halijawekwa wazi kwetu. Lilikuwa halijadhihirishwa wazi kwetu. Lakini kitendo cha Mungu kumtuma mwanaye wa pekee hapa ulimwenguni, maana yake ni kwamba aliliweka wazi kwetu, nasi tukaliona wazi wazi. Lakini maandiko yanasema kwamba hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda. Maana yake ni kwamba sisi sio kwamba ndio tulianza kumpenda Mungu, alafu ndio Mungu akalirudisha hilo pendo kwa kutupenda sisi. Hapana, ni kwamba yeye ndio alianza kutupenda. No, yeye ndio alianza kutupenda. Na kwa kuwa alianza kutupenda, akaamua kuliweka wazi pendo lake kwetu kwa kumtuma mwanae wa pekee aje ulimwenguni na kuliweka wazi. Sikiliza nikwambie. Mungu muumba mbingu na dunia anakupenda wewe rafiki yangu kuliko unavyofikiri. Unaweza tukawa tunalizungumza pendo la Mungu katika hali ya wepesi. Unaweza ukawa unalilinganisha hilo pendo kama vile pendo la jinsi ambavyo anakupenda baba yako na mama yako. Unaweza kulilinganisha hilo pendo kama jinsi anavyokupenda mumeo, anavyokupenda mkeo, anavyokupenda mchumba wako. Au unaweza ukalilinganisha hilo pendo kama jinsi ambavyo rafiki yako anavyokupenda. Hapana, sio jepesi kwa namna hiyo. Pendo la Mungu limeenda deep. Pendo la Mungu ni pendo ambalo haliwezi kuchunguzika wala haliwezi kuelezeka kwa namna yoyote ile. Hata hapa tutaweza kuzungumza kwa wiki hizo kadhaa, lakini hatutalimaliza na wala hatutalifikia katika uhalisia wake jinsi lilivyo. Pendo la Mungu limekwenda deep kiasi cha kwamba huwezi kulizungumzia. Katika Yohana 13 mstari wa kwanza amesema kwamba maandiko yanasema kwamba amekupenda wewe upeo. Unaona? Upeo manake ni pasipo kuwepo na mipaka. Yaani ni liko pana. Unaona? Liko pana lisilokuwa na mwisho, liko na wazi ambao Huwezi ukafikia mwisho wake. Yaani amekupenda pasipo kuwepo na mipaka. Sikiliza nikwambie, Mungu amekupenda wewe hata kabla ya kuumbwa kwako na hata kabla ya kuwepo misingi ya dunia. Ukiangalia katika ile Efeso sura ya 1 mstari wa 4, neno la Mungu linasema hivi: kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Sikiliza nikwambie, anaposema katika pendo, anamaanisha kwamba Mungu muumba mbingu na nchi amekuchagua wewe hata kabla ya misingi ya dunia, amekuchagua ili uwe mtakatifu, usiye na hatia, ni kwa sababu ya pendo. Yaani yote haya ameyafanya kwa sababu anakupenda sana. Ndani ya moyo wake umejaa, ndani ya moyo wake anakufeel. Unaona? Anakufeel, yani umejaa, unaona? Anakupenda mno, na ndio maana akakuchagua hata kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu, kabla ya misingi ya ulimwengu. Unaona? Ili uweje? Ili uwe mtakatifu usiyekuwa na hatia. Kitendo cha kupewa utakatifu, kitendo cha kufanywa usiye na hatia mbele zake ni kwa sababu ya upendo. Yaani yote haya ameyafanya katika msingi wa upendo. Ameyafanya kwa sababu anakupenda wewe. Sikiliza nikwambie, amekuchagua wewe miongoni mwa vitu vyote ambavyo ameviumba na kuviona vyema. Unajua Mungu ameumba vitu vingi sana. Unaona? Mungu ameumba vitu vingi sana, lakini akakuchagua wewe, akakuona wewe ndio uliye bora, uliye vyema. Yaani ni kwa sababu ya upendo alionao kwako. Amekupenda, alikipenda, akasema ameumba vitu vyote, lakini akakipenda kitu kimojawapo sana kuliko vingine vyote, ambapo ni mwanadamu ambaye ni wewe. No. Na ndio maana akakuumba kwa ufundi uliostadi sana. Hebu jichunguze wewe mwenyewe. Hebu uangalie moyo unavyofanya kazi huko ndani. Ni nani ambaye anauamuru moyo kwamba udunde katika mapigo ya kiwango fulani? Ni nini ambacho kinafanya hiyo digestion, hiyo hali ya mmeng'enyo wa chakula huko ndani? Ni kitu gani ambacho kinauamuru mwili kwamba sasa ni wakati wa kusikia njaa, au sasa ni wakati wa kumeng'enya kitu kimeingia tumboni, au sasa ni wakati wa kupiga chafya, sasa ni wakati wa kufanya hivi? Ni nini ambacho amekiumba? Cheki alivyoziumba akili zetu. Maandiko yanasema kwamba ametuumba akili, ameziumba akili zetu akatutofautisha na wanyama. Maana yake ni kwamba tumeumbwa katika maumbile hayo ulionayo, tumeumbwa katika hali hizo ulizonazo ambazo ametutofautisha na vitu vingine sana. Vyote ni kwa sababu anatupenda. Mungu anakupenda sana. Ndio maana nasema kwamba unapendwa na Mungu kuliko hata jinsi unavyofikiri. Jinsi unavyofikiri. Anakupenda mno. Sikiliza. Hebu jiulize swali. Unafikiri ni kwa nini Mungu aliziumba mbingu na nchi? Na ndani yake akaweka usiku na mchana, akaliweka anga, akalipamba kwa nyota, mawingu, jua na mwezi, ndege wa kila aina, akaiweka nchi kavu, akaipanda miti, majani na maua ya kila aina, yani akaipendezesha. Akaweka milima inayovutia na wanyama tofauti tofauti wa baharini na wa nchi kavu, akakuwekea kuwepo na maziwa, bahari, akakuwekea vitu tofauti tofauti. Unafikiri ni kwa nini? Hebu jiulize, ni kwa nini Mungu aliviweka vyote hivi? Aliweka kwa ajili ya kujifurahisha yeye au aliweka kwa sababu gani? Sikiliza nikwambie. Mungu aliiumba dunia kwa namna hiyo, akaipamba kwa uzuri wa namna hiyo, kwa sababu ni mahali ambapo alipachagua mwanadamu aishi. Yani alipachagua mahali ambapo wewe unatakiwa uishi. No. Na alikutengenezea mahali palipo pazuri pa kuishi, mahali ambapo panafaa kuishi, akakuwekea hewa ambayo inakuwezesha wewe kuishi. Ni kwa sababu ya upendo ambao amekupenda, upendo ambao amekupenda hata kabla ya kuumba ulimwengu. Manake alianza kukupenda wewe, na ndio maana akaja akauumba ulimwengu katika mazingira yaliyojaa pendo lake kwako. Vyote unavyoviona, nyota, mwezi, mwanga wa mchana na usiku, jinsi unavyoona milima, ardhi, miti ya kila aina, miche ya kila aina, Vyote hivyo vimeumbwa kwa mapenzi ya mwanadamu, kwamba hivi mwanadamu amependwa mno akaandaliwa vitu vizuri. Unaona, akaandaliwa vitu vizuri. Ukienda katika sayari nyingine huwezi ukaishi kwa sababu ya hali ya hewa iliyoko huko, lakini Mungu akautengeneza ulimwengu katika hali ya ajabu ili wewe uweze kuishi na kukuandalia katika mazingira mazuri, ili uweze kuishi kwa amani, furaha, bila kupata shida. Yaani amekutengenezea mazingira ambayo wewe hutapata shida, ni kwa sababu anakupenda. Unaweza ukajiuliza kwamba inakuwaje kama Mungu ananipenda, kwa nini anaruhusu nipitie katika mambo kadha wa kadha? Tutajifunza huko mbele kwamba kwa nini inakuwa hivyo. Lakini sasa hivi ninachotaka, hebu liangalie pendo la Mungu kwako. Sikiliza nikwambie, kwa wanandoa wapya wanapotarajia kupata mtoto, haswa yule firstborn, huwa wanakuwa na maandalizi mengi sana. Watamwandalia mazingira mazuri ya kufikia, kwamba anapofika ili aweze kuishi kwa ucomfortable, yani aweze kuishi kwa pasipo shida. No, watamwandalia mavazi mazuri, watamwandalia malazi mazuri, yani sehemu ya kulala, chumba kizuri, watamwandalia chakula, na pia wataanza kuplani future yake, yani maisha yake ya mbele wanataka aweje. Anapofikia umri fulani wanampeleka shule nzuri. Wako tayari kufanya pilikapilika zao zozote kwa ajili ya huyo mtoto. Ndivyo hata Mungu alivyo, kwamba hivi kabla ya kuumbwa kwako alianza kukuandalia mazingira yaliyo mazuri ili utakapoumbwa na uweze kukaa mahali palipo pazuri. Mungu anakupenda kwa upendo mkubwa kwa jinsi usivyofikiri. Narudia tena, Mungu anakupenda wewe hapo ulipo unayenisikiliza kwa upendo mkubwa kwa jinsi usivyofikiri. Hakuna duniani hapa wala mbinguni anayekupenda kwa jinsi ambavyo Mungu aliyekuumba na kukupa huo uhai, jinsi ambavyo anakupenda. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kukupenda kwa pendo hilo. Hata huyo ambaye unamuona anakupenda sana. Sikiliza nikwambie, upendo huo ambao anakupenda sana ni tone tu katika pendo la Mungu. Mungu anakupenda maradufu ya huo upendo unaopendwa na huyo ambaye anasema kwamba anakupenda. Ni upendo ambao hauchunguziki. Saizi ni usiku, ninaongea na wewe. Kama unaweza, hebu jaribu kutoka nje uweze kuangalia mazingira. Angalia mazingira yaliyoko huko juu ya anga. Angalia hilo anga lilivyojaa nyota, lilivyojaa mwezi. Hebu angalia jinsi kulivyo. Kesho ukiweza kuamka, hebu unapoenda kazini, unapoenda kwenye shughuli zako, hebu jaribu kuangalia uoto wa asili ambayo inazunguka mahali ulipo, mahali unakopita. Hebu angalia hiyo milima, hebu angalia hilo ziwa lilivyoketishwa hapo na kupamba mazingira yako ambayo unapita. Hebu angalia miti, yani jinsi ambavyo kulivyo kuzuri. Mungu jinsi alivyoumba. Hebu cheki ubluu, hali ya mbingu jinsi inavyokuwa. Je, hebu angalia afu ulione pendo la Mungu jinsi ambavyo limekuzunguka kila mahali. Kwa sababu vyote hivyo unavyoviona vinadhihirisha pendo la Mungu kwako. Ni namna gani jinsi anavyokupenda. No, kuna mwimbaji ambaye ameimba, anasema upendo wa Mungu wanizunguka, upendo wa Mungu wanizunguka. No. Sasa manake upendo wa Mungu umekuzunguka katika mazingira yote. Unaona? Umezunguka katika mazingira yote ambapo umewekwa katika umahiri wa ajabu sana. Amekutengenezea mazingira yaliyotengenezwa na kuumbwa katika umahiri wa hali ya juu. Yaani sijui nashindwa kitu ambacho neno kutumia neno ambalo nitalizungumza kwako litaonyesha ukubwa wa pendo la Mungu jinsi lilivyo. Lakini pendo la Mungu liko wazi. Sikiliza nikwambie. Baba, mama, mchumba na mume, pendo lao haliwezi kukushushia nyota na mwezi. Kama jinsi Waswahili wanavyosema kwamba hivi nitakushushia nyota na mwezi kwa sababu tu anakupenda, basi kwa lile pendo basi limfanya akushushie nyota na mwezi. Hakuna pendo la mwanadamu ambalo litaweza kukushushia nyota na mwezi, lakini Mungu ameweza. Unaona? Mungu ameweza. Hata sasa amekupa nyota na mwezi kwa sababu anakupenda. Kakuletea huo mwezi, kakuletea hizo nyota, kakutengenezea mazingira, ni kwa sababu ya pendo linalozidi pendo la baba, pendo la mchumba, pendo la mume, pendo la mke.
Pendo la mtu yoyote anayesema kwamba anakupenda. Hebu leo tuishie hapo basi, mpenzi msikilizaji. Jumamosi ijayo tutakuwa tunaendelea kuangalia pendo hili la Mungu kwa kina zaidi. Usiache kunifuatilia pia katika mitandao ya kijamii ili kuweza kujifunza masomo mengine pia ambayo nimekuwa nikifundisha mahali mbalimbali. Unaweza ukanifuatilia katika Facebook, ninapatikana kwenye page yangu ambayo inaitwa Madam Carolyne Ministries, lakini pia unaweza ukanifuatilia Instagram ambapo unaweza ukanisearch kwa Madam underscore ya Carolyne, yani Madam underscore Carolyne, lakini pia YouTube unaweza ukapata kule masomo ya video ambapo unaweza ukasearch Madam Carolyne Muhubiri, Mwalimu na Muhubiri, Madam Carolyne Mwalimu na Muhubiri. Lakini pia unaweza ukanitumia message kwa WhatsApp au message ya kawaida kwa simu namba 0752 39 84 28, 0752 39 84 28. Nikutakia usiku mwema. Mimi ninaitwa Madam Carolyne.